Sawa, sasa hayo yalikuwa ni ya Simba, lakini sasa tuangazie jicho, tuangalie michezo ya CAF Champions League leo. Young Africans wako ugenini Algeria wakicheza dhidi ya JS Kabylie. Mchezo huu unauonaje kwa Young Africans?
Ni mechi nzuri, mechi tamu ya kutazama, ni mechi ambayo Yanga wanajua kwamba wanatakiwa kufa na JS Kabylie. Kwa sababu ukitazama kwenye kundi, I think Yanga wanaiona JS Kabylie kama timu ambayo wanaiweza home and away. Na kwa jinsi nilivyotazama mechi yao ya kwanza dhidi ya National Al Ahly, ni timu ambayo ilikuwa passive, ilikuwa inavuja kweli kweli. Ni kwa sababu kwenye build up yao mafullback muda wote wawili wako mbele. Kwa hiyo timu pinzani zikitarget kuwashambulia kupitia maeneo ya pembeni zinaweza kufanikiwa kwa sababu mafullback muda wote wanapanda. Na viungo wao wawili, mmoja anabaki mwingine anaenda mbele, Babacar Sarr. Kwa mara nyingi sana ukiwashambulia JS Kabylie maeneo ya pembeni unaweza kupata matokeo. I think kama Pacome anaamka vizuri, Ecua anaamka vizuri, Max, I think Yanga wanaweza kuwa na wakati mzuri wa kupata matokeo. Na ni mechi ambayo sioni Yanga wakifungwa kiukweli. Ni mechi ambayo naiona sare au Yanga anashinda. Yeah.
Sawa, kipi Yanga wakifanya uwanjani ili waweze kuondoka na alama tatu ugenini?
Kitu cha kwanza ni discipline. Lazima waheshimu wapinzani kwa sababu wapinzani wako nyumbani. Na kitu cha pili ni decision making, maamuzi sahihi. Wakati wana defend lazima wawe na maamuzi sahihi, na wakati wana attack lazima wawe na maamuzi sahihi. Mechi kama hizi utarajii kutengeneza nafasi 10 au 15. Inawezekana zikatengenezwa nafasi 2. Hizo nafasi 2 ukiwa away unatakiwa kuziconvert kwa magoli ili upate matokeo. Kwa hiyo ninapozungumzia decision making namaanisha Ecua, Pacome, Dube, usitegemee kupata nafasi 10. Pata nafasi 2, unaweza ukapata nusu nafasi, make sure unaziconvert kuwa magoli kwa sababu ndio maana umevaa jezi ya Yanga. Ndio maana unawakilisha mamilioni ya watu ambao wako nyuma. Kwa nini wewe upo Yanga na sio wengine wapo Yanga? Kwa hiyo lazima uwe exception. Yaani kuvaa jezi ya Yanga lazima uwe exception. Na kwenye mechi kama hizi lazima uoneshe kwa nini wewe uko pale. Kwa hiyo hivyo vitu vikifanywa vizuri, I think Yanga wanaweza kupata matokeo.
Sawa, asante sana kwenye Yanga hapo. Tuelekee Simba. Simba nao wameshawasili nchini Mali kuelekea mchezo wao wa pili wa CAF Champions League. Simba unaiona wapi kuelekea mchezo huu?
Nadhani tukiweka tofauti za viongozi zinazoendelea pembeni na wachezaji watatakiwa kusahau kila kitu kilichotokea kwenye mechi ya kwanza. Lakini kubwa zaidi ni mwalimu Pantev kuweza kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Kikosi kitakachoanza na wachezaji watakaoingia kipindi cha pili, kila kitu kinatakiwa kuwa superb. I think sio mechi ya kwenda kujaribu, ni mechi ambayo Simba wanatakiwa kwenda kufanya vitu vizuri. Kikosi kinatakiwa kuwa na balance. Jean Charles Ahoua no way anatakiwa kurudi kwenye position ya namba 10. Kwa sababu huyo mchezaji ukimchezesha kama namba 6 unamlimit, unapunguza magoli mengi sana. Sihitaji kuona force number 9 siku ya Jumapili. Nahitaji kuona true number 9 kwenye box. When you have Soa, when you have Mukwala, when you have Mwalimu, hao ni namba 9 ambao wamezaliwa kuscore magoli. Movement zao wana uwezo wa kukupa magoli at any time. Sasa hao watu ukiwaacha nje afu unaenda kumtumia Budo kama force number 9 inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo lazima mwalimu kwanza abadilike. Jean Charles Ahoua kwenye position ya namba 10, namba 9 Soa aanze pale ili aweze kusukumana na wale masenta back wawili wa Stade Malien kwa maana ya Diarra na Sampara. I think mwalimu akifanya hivyo na wachezaji wakawa committed kupata matokeo, bado Simba ni favorite away, wanaweza kupata matokeo.
Sawa, walipoteza mchezo wa kwanza nyumbani, sasa hivi wanaenda ugenini kuwakabili wapinzani ambao walipata sare na Esperance de Tunis. How do you rate kwenye huu mchezo utakuwaje zaidi? Simba kitu gani wakifanye ili wasifanye makosa ambao waliyafanya?
Makosa zaidi yalifanywa na wachezaji kupoteza nafasi za wazi, lakini makosa zaidi yalifanywa na mwalimu. Kikosi alichokipanga kilichoanza I think hakikuwa na balance. Kwa hiyo wachezaji lazima wajue kwamba hii ni mechi ya ugenini. Huwezi kucreate nafasi 5, 6, 7. Zitapatikana nafasi 2. Make sure tunaziconvert kuwa magoli. Pili, mwalimu tengeneza kikosi ambacho kina balance ya kushambulia na kujilinda. Ukiwa na kikosi ambacho kina balance ya kushambulia na kujilinda, I think unaweza ukafanikiwa. Yes, mwalimu anahitaji kuli overload eneo.
La katikati kwa kuwa na viungo wengi, lakini hata mwalimu aliyepita Fadlu alikuwa na uwezo wa overload eneo la katikati na timu ikawa na balance, kwa sababu mawinga wawili walikuwa wanatakiwa kuingia ndani kuungana na namba 10, nyuma yao kuna namba 6 wawili, kisha kwenye box kuna namba 9 sahihi. Timu ilikuwa ina balance vertical na horizontal. Kwa nini wewe Pantev uje na force namba 9 na timu inakuwa inakosa makali kwenye box ya timu pinzani? Kwa hiyo wachezaji wajue majukumu yao, wawe na utulivu kwa nafasi watakazozipata, lakini mwalimu apange kikosi kizuri na wachezaji watakaotokea bench kuingia wawe poa. I think Simba wanaweza kupata matokeo.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.